Juma, Jambazi wa Usiku, sehemu ya 3, Mtego wa Ndani. Karibu tena kwenye HD700, chaneli pendwa ya hadithi kali zenye msisimuko wa kweli na mvutano wa moyo kwa moyo. Kabla hujaingia kwenye moto wa tukio hili, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na sehemu inayofuata ya hadithi hii ya kutetemesha. Usiku ilikuwa saa 6 usiku. Barabara zilikuwa tupu, taa za mtaa zikiwa zimepooza kama zimechoka kushuhudia mambo ya ajabu usiku wa kila siku. Juma alikuwa kwenye chumba kidogo kilichofichwa ndani ya basement ya jengo moja lililoachwa katikati ya jiji. Alikuwa ameketi mezani, mbele yake kukiwa na ramani nyingine. Safari hii si ya benki wala duka la dhahabu, bali ya kituo kikuu cha polisi. Lakini ramani hiyo haikuwa kwa ajili ya kuvamia, bali kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kuna mtu mkubwa nyuma ya haya yote, Juma alijisemea kimya. Dula hakuwa msaliti wa kawaida, alitumwa. Kila kipande cha wazo kilikuwa kikitua taratibu kichwani mwake. Na sasa alikuwa ameanza kuona picha kamili. Kulikuwa na mtu ndani ya mfumo wa usalama alikuwa akimfuatilia Juma kwa siri kwa muda mrefu. Kamanda Mwangosi wa polisi alikuwa ofisini kwake akisoma faili la Juma kwa mara ya 100. Lakini leo kulikuwa na tofauti. Aliitwa kwenye mkutano wa siri na wakubwa wa usalama wa kitaifa. Ndani ya chumba hicho aliambiwa jambo ambalo lilimtikisa moyo. Kamanda, hatumchukulii Juma kama jambazi wa kawaida tena. Kuna kundi la kimataifa linaingilia nchi kupitia kwake. Hii ni zaidi ya uporaji. Mwangosi alinyamaza. Sasa alijua vita aliyokuwa akiongoza haikuwa ya bunduki tu, ilikuwa ya akili, hila na mamlaka. Usiku uliofuata, mvua ilinyesha kwa kasi. Juma alikutana na mwanamke mmoja mrefu aliyevaa suti nyeusi na miani usiku. Alimtambua mara moja. Alikuwa Asha, mpelelezi wa zamani aliyejificha kwa miaka. Nimefuatilia maisha yako kwa muda mrefu Juma, lakini sasa kuna watu wanataka uondolewe kabisa. Hawataki wewe uwe hai, wanataka jina lako lipotee. Juma alimtazama kwa jicho la mashaka. Na wewe uko upande gani? Upande wa ukweli. Niko hapa kukusaidia, lakini kwa masharti. Wote walinyamaza kwa muda. Kisha Juma akasema, kama unajua siri zao, basi ni wakati wa kuzifichua, lakini tutaenda kivyetu. Mpango mpya ukawekwa, lakini kabla haujatekelezwa, mmoja wa washirika wa Juma alitekwa usiku bila sauti. Asubuhi yake walipata mfuko wa plastiki mbele ya mlango wao wa siri. Ndani yake kulikuwa na kidole kimoja na ujumbe mfupi. Tunaangalia kila hatua yako. Rudisha ramani. Acha kutafuta jibu. Juma alichukua ujumbe huo, akautupilia mbali, kisha akasema kwa sauti ya chini, wameanza vita na hawajui ninavyochukia kushindwa. Sasa mambo ni tofauti. Juma hana tena mpango wa kuiba, bali kulipiza kisasi na kufichua waliojificha nyuma ya mfumo. Je, ataweza kuwasambaratiza kabla hawajamfikia? Je, Asha ni msaada wa kweli au mtego mpya? Usikose sehemu ya 4 ambapo historia ya Juma itaanza kufichuliwa na vita ya kweli ya akili itaanza. Kumbuka kusubscribe hapa kwenye HD700 kwa sababu hadithi zimeanza kupasuka kama bomu.